Muda mfupi baada ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuchukua uongozi wa nchi, alifanya uteuzi wa viongozi na tarehe 6 Aprili akafanya shughuli ya kuwaapisha viongozi hao. Walikuwa ni makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu pamoja na viongozi wa taasisi kadhaa katika serikali yetu. Siku hiyo Rais alitoa angalizo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwamba waangalie uwezekano wachukue jukumu la kuiokoa hifadhi hiyo ambayo katika kipindi hicho ilikuwa imevamiwa na idadi kubwa ya watu waliokuwa wakiongezeka pamoja na mifugo. Na uwepo huu wa watu na mifugo ulianza muda mrefu. Itakumbukwa kwamba wakati wa ukoloni hifadhi ya Serengeti pamoja na ya Ngorongoro ilikuwa ni moja. Mwaka 1959 zikatenganishwa. Zilipotenganishwa kulikuwa na wananchi 4,000 waliokuwa Serengeti na wananchi 4,000 waliokuwa wakiishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo sasa ikawa inatambulika rasmi kisheria. Wale wananchi 4,000 waliokuwa Serengeti wakaletwa Ngorongoro na kukawa na wananchi 8,000. Wale wananchi 8,000 wakati huo walikuwa na mifugo michache, walikuwa wao wenyewe ni wachache na walikuwa wakishikilia eneo dogo. Lakini baada ya miaka kwenda mpaka kufikia hivi leo, wananchi wale 8,000 walifikia wananchi 115,000 wakiwa wana mifugo zaidi ya 800,000. Kwa usahihi kabisa, kwa sensa ya mwaka jana ilikuwa ni 806,000. Kutoka kipindi kile wananchi 8,000 wakiwa na mifugo 261,000 mpaka kufikia kiwango hicho. Wananchi hawa 115,000 pamoja na makazi yao na eneo lao la mifugo wanachukua kilomita za mraba 3,700. Ni vyema kufahamu kwamba Ngorongoro yote ina kilomita za mraba 8,292. Kwa hiyo tunapozungumzia 3,700 tunazungumzia asilimia 44 ya hifadhi ya Ngorongoro hivi sasa inakaliwa na binadamu wakiwa na mifugo. Licha ya kwamba sheria iliyounda mamlaka ya Ngorongoro ilitambua uwepo wa wananchi katika eneo hilo, na wakati ule ilikuwa imetumiwa kwamba tutakuwa na matumizi ya ardhi mchanganyiko, kwamba tutakuwa na eneo ambalo lina wanyamapori, hali kadhalika kuna binadamu, ikitambulika kwamba binadamu wao wana mifugo, na papo hapo shughuli za utalii zikifanyika katika hifadhi ya Ngorongoro. Na tumeendelea kuwa hivyo. Nadhani mnafahamu duniani kwamba hifadhi ya Ngorongoro imekuwa ikisifika kwamba ni hifadhi ambapo unaweza kwenda na ukakuta wanyama wa porini wakiwa wanaishi katika eneo moja na binadamu wenye mifugo. Na tumekuwa tukilielezea jambo hilo kama upekee wa hifadhi ya Ngorongoro. Lakini baada ya miaka zaidi ya 60 kupita, hali imebadilika. Lile lengo la kuendelea kuifanya Ngorongoro kuwa hifadhi ikitunzwa limeonekana sasa linakwama, kwamba uhifadhi unaathirika. Wakati tunaanza hifadhi ya Ngorongoro 1959, eneo lililokuwa linakaliwa lilikuwa dogo sana, kilomita za mraba 6.4. Tunazungumzia sasa hivi 3,700, ni mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo uhifadhi ukawa umeingia kwenye tatizo. Na uhifadhi umeingia kwenye tatizo kwa sababu binadamu anapokaa katika eneo kama hilo ana shughuli zake. Lakini wale wanadamu pia wanaokaa pale, kwa sababu wanakaa katika eneo la hifadhi, kuna masharti wanapaswa kuyafuata. Moja ya masharti hayo, hawaruhusiwi kujenga majengo ya kudumu. Serikali haiwezi kujenga barabara. Kuna ukomo wa kujenga huduma za kijamii kama shule na vituo vya afya. Hatuwezi kujenga barabara za kisasa za lami, hatuwezi kuingiza umeme, hatuwezi kuingiza mitambo ya mawasiliano, hatuwezi kuruhusu shughuli za kiuchumi zikafanyika. Maeneo mengi yanayo katika nchi yetu kuna shughuli za kiuchumi, lakini si pale.
Na Ngorongoro ni vizuri tukafahamu kwamba Ngorongoro ni tarafa kati ya tarafa tatu za wilaya ya Ngorongoro, nyingine ikiwa Loliondo pamoja na Sale. Ile tarafa ya Ngorongoro, tunapoizungumzia Ngorongoro, ina kata 11. Hizo kata 11 zina vijiji 25. Ndio wananchi hao 115,000 wanaishi katika eneo hilo. Kwa hiyo ikafika mahali kwamba sasa hifadhi ya Ngorongoro inamezwa na ongezeko la idadi ya watu na mtawanyiko wa shughuli zake. Kwa hiyo serikali ikaona imefika wakati sasa tulijaribu kuliangalia jambo hilo, ambapo sambamba na kuangalia swala la maendeleo ya wananchi hawa, ni vyema kufahamu kwamba wananchi wanaoishi pale, kwa kuwa kuna masharti ya kufuata kwa kuishi ndani ya hifadhi, wameshindwa kupata maendeleo ambayo Watanzania wengine wanayapata. Kwa hiyo wakati Watanzania wengine wanapewa fursa ya shughuli za kiuchumi, wanapewa mikopo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, watu wa ndani ya hifadhi haiwezekani. Wakati wanajengewa huduma za kijamii na miundombinu, wale wa pale ndani hawawezekani. Kwa hiyo maisha yao yameendelea kuwa duni, wakiishi kwa kupatiwa msaada wa vyakula na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini pia uwepo huo wa watu umeathiri utalii. Mtalii anapotoka huko kwao anakuja Tanzania, matarajio yake ni kuja kuona wanyamapori. Lakini anapoingia katika hifadhi ya Ngorongoro, 44% ya eneo anakumbana na maisha ya binadamu, anakumbana na mifugo. Kwa ambao mmefika Ngorongoro ni mashahidi, mtakumbuka kwamba ukishafika eneo la Ngorongoro, kuna eneo ukifika unaona mifugo zaidi kuliko kuona wanyamapori. Na ifahamike kwamba hawa wanyamapori hawawezi kukaa katika eneo hilo na binadamu, wengine watakimbia. Na wale wanyamapori ambao hawatishiki na maisha ya binadamu ndio wanakuwa tishio kwa binadamu. Kwa takwimu zilizopo kati ya mwaka 2015 mpaka 2021, wananchi waliopoteza maisha kwa kushambuliwa na wanyama, kuliwa na wanyama ni 49. Achilia mbali mifugo iliyoliwa na wananchi waliojeruhiwa na kuisababishia mamlaka ya Ngorongoro kuingia gharama kubwa kwa matibabu ya wananchi hao ambao wameshambuliwa na wanyama, wanyama kama fisi, wanyama kama chui. Kwa hiyo mgogoro huo wa maisha ya binadamu kuingiliana na wanyama, kushindwa kuwapa wananchi maendeleo, uhifadhi kuathirika na utalii kuathirika, ndio ilikuwa sababu za msingi za rais wa nchi kuiagiza Wizara ya Maliasili na Utalii na mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kutafuta utatuzi wa swala hilo. Kwa hiyo baada ya maelekezo hayo ya rais, ambapo pia rais alipofanya ziara mkoani Arusha mwaka huo huo mwezi Oktoba, alielezea kwamba upo uwezekano wa kupata eneo ambalo wananchi hao watahamishiwa. Kwa hiyo ukaanza mchakato wa kutafuta eneo. Wizara ya Maliasili ikishirikiana na Wizara ya Ardhi wakaenda kuangalia pori tengefu la Handeni. Katika wilaya ya Handeni kulikuwa na pori tengefu ambalo lilipokuja kuongezwa na eneo jingine la Kitwai ambalo lipo ndani ya wilaya ya Simanjiro na eneo jingine la Saunyi. Yalipokuja kuwekwa maeneo haya kwa pamoja, likapatikana eneo ambalo ni kubwa kuliko eneo ambalo hivi sasa wananchi wanaishi kule Ngorongoro. Maeneo haya yakawekwa katika mkakati wa kuyaendeleza ili wananchi wahamie katika eneo hilo. Kwa hiyo katika awamu ya kwanza ilipoanza, zilijengwa nyumba 503. Nyumba hizi 503 ziliwezesha kaya 551 kuhamia, zikiwa zina jumla ya watu 3,010 na mifugo 25,521. Katika eneo hili la Msomera, ili wananchi wahamie kwa hiari, serikali ilifanya mambo mawili makubwa. Moja, ilitoa elimu kwa wananchi, kwa nini umefika wakati wa kuwahamisha kutoka Ngorongoro kwenda eneo la Msomera ambalo linaunganishwa pamoja na eneo la Saunyi na Kitwai. Na jambo jingine la msingi sana ilikuwa serikali kuhakikisha kwamba inalinda haki za watu hawa na pia inawapa vitu ambavyo vitawashawishi na vitakavyowasaidia katika maendeleo yao. Kwa vifuatavyo vikapangwa na vikatekelezwa. Kwa kila kaya inayokwenda Msomera inajengewa nyumba bure, inapewa nyumba bure yenye vyumba vitatu vya kulala pale Msomera.
Nyumba hiyo inakaa kwenye eneo la eka 2.5, na anayehamia pale anapewa hati miliki ya hilo eneo eka 2.5 pamoja na nyumba. Lakini haishii hapo, mwananchi huyo pia anapewa eneo la shamba ekari 5 likiwa na hati miliki. Haishii hapo, iwapo ana mifugo, kuna eneo serikali imelitenga eneo kubwa kwa ajili ya mifugo kupata malisho. Hali kadhalika serikali ikaamua kwamba itajenga mabwawa kwa ajili ya mifugo kupata maji na kujenga visima vitakavyotoa maji kwa wananchi hao. Serikali pia ikasema inapomuondoa mtu Ngorongoro inamlipa fidia ya majengo yake yaliyoko pale, licha ya kuwa majengo haya si majengo ya kudumu, ni nyumba za kienyeji za Kimasai kwenye maboma ambapo Wamasai hupenda kujenga au nyumba zingine zozote. Ukitembelea Ngorongoro utakuta kuna maboma, lakini pia kuna nyumba ambazo zinajengwa kujaribu kuakisi maendeleo ya kisasa kwa hali wanayoweza wao, lakini si nyumba za kudumu, bado vinabaki kama ni vibanda. Serikali imeamua kufanya tathmini. Serikali inafanya tathmini kwa kila kitu mtu alichonacho pale, halafu inamlipa. Na baada ya kumlipa vitu vyake hivyo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akasema isiishie hapo, kwa hiyo kila kaya inapewa shilingi milioni 10. Kwa hiyo unapewa fidia, unapewa milioni 10, halafu mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inakuhamisha wewe na familia yako na mali zako zote, ikiwemo mifugo, kila kitu, kutoka Ngorongoro mpaka Msomera. Unahamishwa bila kulipishwa, unahamishwa bure. Pale Msomera sasa kuna kazi ilifanyika. Kwa hiyo ili mambo yote haya yafanyike, awamu ya kwanza imeanza, sasa tuko kwenye awamu ya pili ambayo imeanza, utekelezaji wake umeanza Julai mwaka huu na unatarajiwa kwenda mpaka Machi. Lengo ni kujenga nyumba 5,000 katika eneo lote hilo. Nyumba 5,000 katika eneo lote linalojumuisha Kitwai, Saunyi pamoja na Msomera. Na nyumba hizo 5,000 zinatarajiwa kwamba zitachukua kaya zilizopo Ngorongoro. Lakini serikali haizuii mtu aliyoko Ngorongoro kwenda sehemu nyingine ya nchi yetu. Nchi yetu ni kubwa, kila Mtanzania ana uhuru wa kwenda popote. Na kama mnavyofahamu, eneo la Ngorongoro tunapozungumzia ni eneo wanalokalia wananchi ambao ni Wamasai. Katika nchi yetu Wamasai wametawanyika katika mikoa mingi. Kwa haraka haraka ukijumlisha kuna mikoa 14 ambapo Wamasai wametawanyika. Na moja ya sababu kwa nini serikali ilipenda kuchukua pori tengefu la Handeni pale ambalo Rais aliridhia libadilishwe matumizi kutoka pori tengefu kuwa eneo la kujenga vijiji. Kama mnavyofahamu, kwa sheria ya nchi yetu ya ardhi na sera yake imegawanya ardhi yetu katika maeneo matatu. Kuna eneo la jumla ambalo lina 2% tu, alafu hifadhi lina 32% na iliyobaki 66% ndio maeneo tunaita ardhi za vijiji. Kwa hiyo lile pori lilibadilishwa kwa tangazo la serikali mwaka jana, na baada ya kubadilishwa sasa ikaweza kufanyiwa utaratibu wa kugawa viwanja ili kupata mahali pa kujenga nyumba 5,000, kila nyumba ikiwa ina eneo la ekari 2.5. Pale Msomera sasa kuna wizara ambazo zilikwenda na kuunda timu ya pamoja kwa ajili ya kufanya operesheni hii ifanikiwe. Ziko wizara 10. Kwa hiyo tuna wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tuna wizara yenyewe ya Maliasili na Utalii, tuna wizara inayoshughulika na nishati, tuna wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tuna wizara ya Kilimo, tuna wizara ya Maji, tuna wizara ya Mifugo na Uvuvi, tuna wizara ya Maendeleo ya Jamii, Watoto, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tuna wizara ya Mambo ya Ndani na tuna wizara ya Katiba na Sheria. Muunganiko huu wa wizara hizi zote za kisekta ndio unaofanya kazi ya kubadilisha lililokuwa pori kugeuka kuwa makazi ya kisasa ya wananchi wanaotoka Ngorongoro kuhamia pale. Kwa hiyo nini kinafanyika pale Msomera? Mbali ya tume inayoshughulika na matumizi ya ardhi Kufanya kazi ya kupima viwanja na hatimaye viwanja vile kujengwa nyumba. Kuna kazi inayofanyika ya kujenga barabara.